السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلا في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumezungumzia katika juma lililopita moja katika neema adhimu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nayo ni neematul amn, neema ya amani. Tukasema neema kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallama ameipa kiwango cha thuluthi ya ufalme wa kihakika wa kidunia, aliposema katika hadithi iliyopokewa na al-Imam At-Tirmidhi na vile vile al-Imam Ibn Majah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yoyote atakaingiliwa na asubuhi, aminan fi sirbihi, ana amani pale alipo, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri, mwili wake hauna maradhi, indahu qutu yawmihi, anacho chakula cha siku yake ile peke yake, fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, basi mtu kama huyu alokusanyiwa mambo haya matatu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika haya mambo matatu, aminan fi sirbihi, akawa na amani katika sehemu ambayo kwamba yupo, sawa ni nyumba, sawa ni mtaa, Sawa ni mji, sawa ni nchi, ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyoashiria, takana kila mmoja ajitahidi katika kuhifadhi neema kama hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie. Ikhwatal imani wal Islam, yakiwa masiku yamekaribia zaidi kuingia katika uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apitishe uchaguzi huu kwa salama na amani, na inshallah kusitokee machafuko yoyote, ibakie nchi yetu ni nchi ya salama na amani daima. Ikiwa yamebakia masiku machache, maudhui ambayo kwamba nitapenda kuyazungumzia leo ni mabadiliko ya kihakika. Bila shaka kila unayemsikia kwa ngazi yoyote ile anayoipigania ya uongozi, utapata neno la kwanza analolitoa ni nini? Mabadiliko. Kunatakikana changes. Kila mmoja anakuambia mabadiliko na maendeleo. Yule ambaye kwamba yuko tayari katika kiti anakuambia tumefanya mabadiliko na tutaendelea. Na yule ambaye kwamba hayuko akwambia twataka kubadilika ama twataka kuleta mabadiliko. Taib, mabadiliko ya kihakika yako wapi? Yako katika viti vya kisiasa ama yako kwengine? Je, yako katika siasa za binadamu ama yapo katika siasa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu aweza kushangaa akisikia siasa ya Allah, kwani Mwenyezi Mungu ana siasa? Neno siasa liko katika dini, ndugu yangu, rudi katika sahihi ukasome. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kanat banu israila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabii khalafahu nabii wala nabiyya ba'di. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat banu Israil, walikuwa banu Israil tasusuhum min as-siyasa, tasusuhum anbiya'uhum, walikuwa wakilelewa. Siasa ni uongozi, ni malezi. Banu Israil walikuwa wakilelewa na wakiongozwa na mitumi wao. Kullama halaka nabii, kila akifariki mtumi, khalafahu nabii, huja mtumi mwingine akachukua nafasi yake. Wala nabiyya ba'di, wala hakuna nabii baada yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa hivyo neno siasa lipo, limethubutu katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mabadiliko ya kihakika, maendeleo ya kihakika yako katika siasa ya nani? Siasa ya viongozi ama siasa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tusijidanganye ndugu zangu. Mabadiliko ikiwa kweli twayataka, lazima turudi katika siasa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu viongozi wote wanapelekwa na Mwenyezi Mungu kama vile tunavyopelekwa mimi na wewe. Yani ikiwa hali yetu itakuwa nzuri kati yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka viongozi wetu watakuwa na hali nzuri na sisi. Na hali yetu ikiwa ni mbaya kati yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, viongozi wetu watatupa adhabu. Kiongozi yoyote yule, kwa ngazi yoyote, bali hata baba nyumbani, ikiwa watoto hawasikii, baba yule kama kiongozi nyumbani atakuwa ni nikma kwa wao. Na ikiwa watoto na mama na walioko nyumbani ni watu wenye taa na kumtambua Mola wao subhanahu wa ta'ala, baba yule atakuwa ni neema ndani ya nyumba. Kwa hivyo tukizungumzia uongozi, tutazungumzia kila sampuli ya uongozi, uongozi wowote ule. Taka mabadiliko ya kihakika, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi, ingawa haikufika daraja ya usahihi, lakini maana yake ni sahihi. Naam, ina maneno kwa maulama wa hadithi, lakini maana yake ni sahihi. Imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'malukum ummalukum kaifa ma takunu yuwalla alaykum. A'malukum, amali zenu, ummalukum, ndio viongozi wenu. Amali ile unayoifanya wewe ndio kiongozi wako. Kwa hivyo ukifanya amali yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kiongozi anayemridhisha Mwenyezi Mungu na anayekuangalia kwa uzuri. Na ikiwa utafanya amali yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue na kiongozi utakayempata ni sampuli hiyo hiyo. A'malukum ummalukum kaifa ma takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum, ndo mtapata kiongozi.
Ikiwa ni watu ambao kwamba mnamtambua Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, mtampata kiongozi anamtambua Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo a'malukum ummalukum, ile hali tutakayokuwa mimi na wewe, ile ilaka tutakayokuwa nayo mimi na wewe kati yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndio viongozi wetu. Kwa hivyo tutaamua sisi wenyewe, ikiwa tutaamua tunataka kiongozi ama viongozi wazuri, tutengeze ilaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achana na mambo ya islahat katika dunia. Kila mmoja anakuambia mabadiliko, maendeleo, sijui tutafanya hivi, tutafanya vile. Yote hayo hayawezi kunyoka ikiwa kwa Mwenyezi Mungu hatujatengeza. Ukizungumzia uchumi, Ar-Razzaq ni nani? Mwenye kuruzuku ni nani? Sasa wewe wataka kutengeza uchumi na mwenye kuruzuku umempiga vita, uchumi utakuwa mzuri vipi? Ikiwa unazungumzia dhiki na mashida, nani mwenye kuondoa shida? Kwa hivyo yote hayawezi kutengea, yote hayawezi kutengezeka mpaka turudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusuluhishe kati yetu na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mengine yote yatatengezeka. Na kama ilivyokuja katika al-Hadith al-Qudsi ambayo kwamba tushaitaja zaidi ya mara moja, hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya na wengineo katika maulama wa hadithi, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akipokea kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana Allah malikul muluk qulubul muluki biyadi fa inal ibadu ata'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim birra'fati warahma wa inal ibadu asawni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wan nikma fasamuhum su'al adhab fala tashtaghilu bisabbil muluk walakin tubu ilayya u'atifhum alaykum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana Allah, mimi ndio Allah, malikul muluk, mfalme wa wafalme, kiongozi wa viongozi, kulubul muluki biyadi, nyoyo za viongozi wote ziko katika uwezo wangu. Yani Mwenyezi Mungu anazipelekesha anavyotaka. Asema fa inil ibadu asawni. Hapa ndipo panapohitajika, hapa ndipo panapohitajika mtu apazingatie kwa uzuri. Fa inil ibadu asawni, ikiwa waja wataniasi mimi kama Mola wao, ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wan nikma, nitazifanya nyoyo za wafalme wao ama viongozi wao ziwe zitawapa shida, ziwe zitawapa nikma, ziwe zitakuwa ni nzito kwa wao. Wa inil ibadu ata'uni, ikiwa waja watanitii mimi kama Mola wao, ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, nitazifanya nyoyo za viongozi wao ziwe na upole, ziwe na rahma na wao. Chaguo ni langu mimi na wewe ndugu yangu. Twataka nyoyo za viongozi ziwe na rahma na sisi, twataka nyoyo za viongozi ziwe na lutfi, ziwe na rafa na upole na sisi, ama twataka nyoyo za viongozi ziwe na shida na uzito na sisi? Chaguo ni langu mimi na wewe. Fa inil ibadu ata'uni, ikiwa waja watanitii, ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma. Asema wa inil ibadu asawni, na ikiwa waja wataniasi, ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wannikma, nitazifanya nyoyo za viongozi wao ziwe na shida, ziwe zitawapa shida na zitawapa uzito. Fasamuhum su'al adhab, Mwenyezi Mungu asema watawapa adhabu kali. Taib, nini suluhisho ya Rabb? Mwenyezi Mungu anamalizia alhadith alqudsi kwa kusema fala tashtaghilu bisabbil muluk, msijishughulishe na kutukana viongozi. Usikae waziri fulani ni hivi, sijui MP fulani ni vile, governor fulani. Shekhe, wachana na yote hayo. Fala tashtaghilu bisabbil muluk, msishughulike na kutukana viongozi. Taib, tufanye nini ya Rabb? Anasema walakin tubu ilayya u'atifuhum alaykum, rudini kwangu, mimi ndo nitawafanya wawe na upole na nyinyi, mimi nitawafanya wawe na rahma na nyinyi. Yani anayeweza kuwabadilisha ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwataka hali iwe nzuri, fanyeni nini? Tubu ilayya, Rudini kwangu, leteni tauba. Mangapi twayafanya? Makosa mangapi tunampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama tunavyosema kila siku, maadamu mimi na wewe ni wanadamu, lazima tunakosea. Maasum ni mtume ama ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini kama mwanadamu lazima ukosee. Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Nani ambaye kwamba hajakosea hata mara moja katika umri wake? Nani ambaye kwamba mambo yake yote ni mazuri, hana baya? Haiwezekani hilo. Utakuwa umetoka katika daraja ya ubinadamu wa kawaida ambao kwamba huna utumi ndani yake. Lakini madamu wewe ni mwanadamu, lazima utakosea. Naam, tutatofautiana katika kiwango cha kukosea na idadi ya makosa tunayoyafanya. Kuna mtu kosa hilo moja akalifanya ndani ya mwaka mara moja, mwingine akawa analifanya kila siku. Twakosea, lakini sote. Man dha alladhi ma saa qat. Lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu ibnu adama khata, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Si khati, hakusema ni mwenye kukosea, ni mwingi wa kukosea. Lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, wabora wa wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapochafuka unajisafisha, kila unapofanya madhambi unaleta istighfar, kila unapompiga vita Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ukaenda kufanya jambo aliloliharamisha unaleta tauba, unajisafisha. Hivi ndivyo inavyotakikana. Naam, kuchafuka ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, lakini lisokuwa la kawaida, lisokuwa zuri ni ubaki na uchafu wako daima. Kuanguka ni kitu cha kawaida, lakini kubaki chini ndo aibu. Inuka uendelee na masira yako. Kwa hivyo unapokuwa umeteguka, umekosea, unarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walakin tubu ilayya wa'atifhum alaykum. Lakini ikiwa tutaendelea, riba ni sisi wenye kula, kila sampuli ya ufisadi ni sisi wenye kufanya, mabeti yameongezeka kila siku, kila sampuli ya kamari inaendelea, kila sampuli ya ufisadi ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu, miamala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hairidhii yafanyika katika miji yetu. Alafu twasema twataka kiongozi ama twataka viongozi ambao kwamba watatutengezea mambo yetu. Yatatengezeka vipi? Mwenyezi Mungu asema wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha. Hivyo hivyo ndivyo tunavyowafanya baadhi ya madhalimu kuwa ni viongozi wa madhalimu wengine. Yani ikiwa katika mji kumeenea ufisadi, usitarajie atakayeingia katika uongozi wowote ule atakuwa ameepuka ufisadi, atakuwa na ufisadi vile vile. Usitarajie katika mji ambao kwamba kumeenea dhulma hakimu asiwe dhalimu, la. Yani kila inapokuwa amali zetu ni mbovu, na mahakimu vile vile watakuja ni wabovu, lakini amali zinapokuwa ni nzuri, mahakimu watakuwa ni wazuri. Vile tunavyokuwa sisi ndo mahakimu wetu wanavyokuwa. Na kama anavyosema Abu Mansuri Thaalibi, asema Al-Walid ama Abdul Malik ibn Marwan alikuwa anapenda sana kujisifu na shuhra, kujulikana, na hivyo ndivyo walivyokuwa watu wake. Yani raia wake walikuwa wanapenda hivyo hivyo kuonekana na kujisifu. Amekuja baada yake Al-Walid ibn Abdul Malik, mtoto wake. Al-Walid alikuwa anapenda ujenzi, imara, na ukiangalia raia wake mashallah walikuwa ni huko huko wanapenda ujenzi. Amekuja baada yake Suleiman ibn Abdul Malik. Suleiman alikuwa anapenda nini? Alikuwa anapenda chakula, penda kula sana. Na ukiangalia raia wake walikuwa ni hivyo hivyo, ni kula tu wao, na wakikaa katika baraza mazungumzo kuhusu vyakula, hakuna mazungumzo mengine. Amekuja baada yake Hisham ibn Abdul Malik, yeye mahaba yake yalikuwa ni ya nguo, apenda kuvaa nguo nzuri nzuri. Ukiangalia raia wake no, walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wanapenda kuvaa nguo nzuri nzuri. Amekuja baada yao Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni zahid, alikuwa ni abid, alikuwa penda kuswali, kufunga, kufanya kila sampuli ya ibada. Na raia walikuwa vipi? Raia ilikuwa hamu yao ilikuwa ni ibadat. Mtu akikutana na mwenzake njiani, Wakati wa Suleiman ibn Abdul Malik watu walikuwa wakiulizana vyakula, sio? Lakini wakati wa Umar ibn Abdul Aziz mtu anakutana na mwenzake anamwambia, jana usiku unswali raka ngapi qiyamul layl? Vipi leo umefunga? Hii ndio ilikuwa lugha mijini. Watu walikuwa wamejipamba na ibada. Kwa hivyo kaifa ma takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum, ndio mtapata kiongozi. Anapokea al-Imam al-Ajluni katika Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min al-ahadithi ala alsinati an-nas. Anasema safari moja aliambiwa al-Hajjaj, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, moja katika viongozi waliokuwa zama hizo, kiongozi muovu aliyejulikana kwa ufisadi na dhulma, aliyeua nafsi nyingi sana. Asema kuna watu walimfuata al-Hajjaj wakamwambia, limadha la tasiru bina au bina la tasiru bisirati Abi Bakr na Umar fi al-ra'iyya. Amwambia, mbona hufati mwenendo wa Abu Bakr na Umar kwa raia wako? Mbona huamiliani nao kama walivyokuwa Abu Bakr na Umar wakiamiliana nao? Sikiza jawabu alilolitoa. Pamoja na uovu wake, lakini alikuwa ni mtu na fasaha na alikuwa ni mtu anaona mbali. Al-Hajjaj aliwaambia, tabadharu ata'ammaru lakum. Asema tabadharu ay kunu ka Abi Dharr, kuweni nyinyi kwanza kama Abu Dharr, ndio mimi nitakuwa kama Umar kwenu. Yani Saidina Abu Bakar na Saidina Umar walipokuwa ni viongozi ambao kwamba wanaongoza vizuri, watu waliokuwa wakiongoza kina nani? Ni kina Abu Dharr, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba walikuwa ni watu walioshika ibada wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa nyinyi mumewacha sira za wale masahaba, mumeshika ufisadi, alafu mwataka mimi niwe kama Umar kwenu? La, tabadharu ataamaru lakum, kuweni kama Abu Dharr na mimi nitakuwa kama Umar kwenu. Vile vile alikuja bwana kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu safari moja akamwambia, lima kathuratil fitanu fi ahdika, mbona fitna zimekuwa nyingi katika zama zako? Walam takun kadhalika fi ahdi Abi Bakr wa Umar, wakati wa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar hazikuwepo hizi fitna, mbona zimekuwa nyingi wakati wako? Sikiza jawabu lilomtoka al-Imam Ali radhiallahu anhu, aliwaambia kana Abu Bakr wa Umar, kana Abu Bakr wa Umar amiraini ala mithli. Asema Abu Bakr na Umar walikuwa ni maamiri, ni viongozi kwa watu ambao kwamba ni mfano wangu mimi, yani sisi ndo tulikuwa raia wao. Asema wa ana al-yawm amirun ala mithlik, asema na mimi leo ni amiri kwa watu sampuli yako wewe. Kwa nini kusiharibike, kusiwe na fitna? Wakati ule tulikuwa ni sisi masahaba wa Mtume tuliotoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio maana Saidina Abubakar na Saidina Umar hawakupata shida, imara yao ilikuwa ni nzuri. Lakini sasa katika uongozi wangu raia ni kina nyinyi, kwa nini kusiwe na fitna? Kwa nini kusichafuke? Kwa hivyo kaifa ma takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum. Mwenyezi Mungu ashatuambia kitambo, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna lahum barakatin minas samai wal ard. Lau ingekuwa watu wa miji wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajipamba na sifa ya iman, wakajipamba na sifa ya takwa, wakamtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, baraka zingekuwa zinawateremkia. Lakini haikupatikana imani kwao wala haikupatikana takwa kwao. Kutapatikana baraka ama kutapatikana nikma? Kutapatikana baraka ama kutapatikana shida? Sharti ushaekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau. Hukulifata sharti, hutopata natija yake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zao. Tubadilishe hali zetu, tusuluhishe hali zetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Aslih ma bainaka wa baina rabbik au ma bainaka wa baina maulak yuslih Allahu ma bainaka wa baina alkhalq.
Tengeza yaliyokuwa kati yako wewe na Mola wako, Mwenyezi Mungu atayatengeza yaliyokuwa kati yako wewe na mja mwenzako. Bila hivyo tutabaki katika shida siku zote, bila hivyo tutabaki katika dhiki siku zote. Katika Ghazwat Uhud, mtihani uliosibu Waislamu katika Ghazwat Uhud ilikuwa sababu ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Asema ulipowapata msiba, yani katika Ghazwat Uhud, kad asabtum mithlaiha, kabla yake mlishinda katika Ghazwat Badr, mfano wake nyinyi mlishinda kule, lakini mkaja katika Ghazwat Uhud mkapatwa na mtihani. Qultum anna hadha, mkaanza kujiambia toka wapi msiba kama huu, matatizo haya yametoka wapi, mbona leo tumeshindwa? Kwani sisi watu wa tauhid? Kwani sisi watu wa iman? Na Mwenyezi Mungu si ananusuru anayemnusuru? Sisi tunainusuru tauhid, sisi tunainusuru iman, tunanusuru Uislamu. Imekuwaje leo tunashindwa? Qultum anna hadha, yamekuwaje yote haya? Limetoka wapi hili la kushindwa? Sikiza jawabu lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ambia kul huwa min indi anfusikum, toka katika nafsi zenu, hatoki kwengine. Nafsi zenu zenyewe ndo zilosababisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha wale rumat wenye kurusha mishale, kaeni katika jabali, musiteremke, tushinde tushindwe, kwa hali yoyote musiteremke. Watu waliasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakateremka kabla ya ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min indi anfusikum, nafsi zenu nyinyi wenyewe. Kwa hivyo ukiasi amri ya Mwenyezi Mungu, ukiasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakachopata ni hazima, utashindwa. Utakachopata ni tabu, utakachopata ni dhiki. Lakini ikiwa utafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakachopata ni nusra, utakachopata ni raha katika maisha yako. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu asema yote atakayeipa ugogo, yote atakayeipa mgongo dhikri, mafundisho yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki mtu kama huyo. Na kinyume chake, yoyote ambaye kwamba ataelekea mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafuata, basi atapata maisha ya furaha katika huu ulimwengu na kesho akhira insha Allah. Kwa hivyo mabadiliko ya kisawasawa, ndugu zangu, ni kujibadilisha sisi wenyewe kwanza nafsi zetu, tuangalie miamala yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuitengeze, ndo kutapatikana mabadiliko. Walakin tubu ilayya, rudini kwangu, uatifhum alaikum, nitawafanya wawe na rahma, wawe na rahma na nyinyi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'malukum ummalukum, amali zenu ndio viongozi wenu, kaifa ma takunu yuwalla alaikum. Kwa hivyo ikiwa tutashika njia ya ibada, tutafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazengeza hali zetu kati yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata viongozi inshallah kama kina Umar ibn Abdul Aziz, wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini ikiwa tutakuwa ni watu wa maasi, ikiwa tutakuwa ni watu wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata viongozi kama Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupitishe uchaguzi kwa amani, na kiongozi yeyote yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuchagulia, ama viongozi wowote ambao kwamba atatuchagulia, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie rahma katika nyoyo zao, awatie rafa katika nyoyo zao, wawe ni viongozi wa kheri ambao kwamba watadumisha amani katika nchi yetu, ambao kwamba wataendeleza nchi yetu kama hii. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.